Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
E bana, mambo vipi? Naitwa Ulvathedon au Mr. Zedoni, mkubwa wa madoni wote wa Babembe ya ndumie hapa, na leo tuko live bila chenga katika TV ya Kaka Jambazi, na leo niko na big brother hapa ya namfahamu kwa majina yangu, lakini kwa wewe una jina lako, lakini tutamsikiliza kwanza ana majina gani ambayo anajiita na anaitwa nani. Oh brother, mambo vipi?
Ududu.
Unyama?
Mwingi sana.
Barida sana.
Kama kawaida. Sijawahi kupoa.
Hivi kabla yote kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa BIC ROUGE Frappeur Ambianceur Luma Basoka Mr. Mungu upande wetu.
Hayo majina unaweza kurudia tena mara pili?
Kwa majina naitwa BIC ROUGE Frappeur Ambianceur Luma Basoka Ududu Lukuga Luma Basoka Mr. Mungu upande wetu Star wa Bashimwenda.
Yani mimi hapo nimeshika tu jina la Ududu. Kwa hiyo mimi nitakuita Ududu maana nikisema lote jina nilishika haiwezekani. Jina lako lote ulijipanga wewe au ni wazazi ndio walikuita yote majina?
Majina yote ambayo nimeyataja hapo ni ya kwangu, nilijipanga. Kuna baadhi ambayo nilijipanga mimi mwenyewe, mengine nilikabizwa na wanadamu ambao wana moyo wa huruma na moyo ambayo imeenda kikanisa zaidi au kiutakatifu zaidi.
Oh, kwa hiyo ulipewa mengine na jamii inayokuzunguka.
Ya inayonikubali yani. Yeah.
Oh, sasa kipindi wanakupatia hayo majina hayo ukukataga?
Unajua unapopewa kitu ina maana kuna watu ambao wamekubali na wanakuheshimu. Kwa hiyo mtu akikuheshimu inabidi na wewe umheshimu. Yeah. Kwa hiyo mimi siwezi nikakataa kitu ambacho ninapewa afu mimi mwenyewe kabisa naona hiki ni kitu ambacho kinafaa mimi kupokea.
Kwa hiyo hayo majina yote umeyakubali yani?
Na yakubali, ndio maana sasa hivi ndio yaniweka mjini sasa hivi.
Ndio yanakupa ugali.
Yeah.
Chakula cha kila siku.
Yeah, kwa sababu kupitia jina langu inasababisha nipate japo angalau Yeah.
chochote kitu. So majina yako ndo mwisho au bado tu yanaendelea? Mwingine akikupatia jina leo na pia utalikubali au usema yametosha tu hapo?
Kwanza majina yangu yanatokana na matukio na eneo. Kwa hiyo tukio ingine ni likifanyika leo au kesho itanibidi nipokee, kwa sababu inatokana na muda, majira, vitu kama na hivyo. Ya, inatokana labda na matukio, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikakataa jina.
Mr. Ududu, hivi unajishughulisha na nini sana sana haswa, yani mpaka wewe uishi, yani unaishi na kufanya kazi vitu kama na hivyo, yani kipi ambacho unajishughulisha sana?
Mi naenda tu kazi za kawaida tu, naenda kampani, narudi nyumbani, na vitu vingine ambavyo navifanya haviombi kwamba niviongelee hapa tu mbele ya kamera, no. Lakini mimi naenda kazi, narudi nyumbani, vitu kama na hivyo.
Au vingine vya inbox hiyo.
Ya, vitu vingine siwezi nikaongelea hapa zaidi.
Hivi Mr. Ududu, umeoa?
Bado sijaoa.
Hujaoa?
Ya, sijaoa.
Unafikiriaje kuhusiana hilo lengo au hilo swala kuhusiana na kuoa? Na wewe ni kijana.
Swali nzuri sana. Kwanza hilo swala ni swala ambalo kwanza nalifikiria sana. Lakini muda sahihi ni wa Mungu. Mimi nitaoa, lakini sio leo wala kesho, kwa sababu bado naangalia kwamba kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe ni kwamba wengi wananishauri BIC ROUGE unatakiwa uoe. Hii ni kwa ajili ya wale wengine ambao hawajaoa, ambao wanashauriwa wao. Kuoa sio mbaya, lakini unaoa nani? Unaoa mwanamke wa aina gani? Kwa sababu uelewe kwamba yule ambaye unaenda umuoa anatoka kwenye familia nyingine ambayo sio familia yako. Ina maana amekuzwa kwenye malezi ambayo sio malezi ambayo umekuzwa wewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa kwanza uwe umejipanga kwa vitu vingi na umekuwa na umakini wa hali ya juu.
Kwa hiyo majukumu ambayo alikuwa nayo nyumbani kwao itakuja kuwa ya kwako, na labda anatumika kule kazi kule kwa na wewe ukija kumuoa naye atakuja kuwa anapambana, lakini kuna vitu wewe kama mwanaume wewe ndo utakuwa msimamizi wake, au wewe ndo unatakiwa uwe unampambania juu ya vitu vidogo vidogo au vikubwa vikubwa zaidi.
Ya, nimesikiliza maelezo yako lakini hujasema pointi, yani ya kuwa unatarajia nini kuoa au lini au una mpango gani, au bado tuko kwenye uchunguzi tu wa kutafuta mwanamke yule awe anafaa awe wife material.
Oh. Swali lako nimelipenda, ni la kielimu zaidi, na hilo swali mimi nilikuwa nalipenda sana, maana muda mwingi natafuta hilo swali. Ina maana sasa hivi nipo kwenye uchunguzi, ya, nipo kwenye uchunguzi na nataka na mimi wanichunguze, nasubiri wanawake wanichunguze kwa sababu wasikubali kubali tu kukubali kuolewa na mimi, kwa sababu na mimi ni binadamu, bado nina changamoto nyingi, misukosuko mingi sana kwa kutafuta ndoa. Kwa hiyo nachunguza nao wanichunguze. Kwa hiyo tutakapofikia kuchunguzana, ikifikia lengo moja, tutaenda njia moja. Kwa hiyo bado nipo kwenye uchunguzi na mimi naangalia yupi ananichunguza ili twende njia moja. Bado nipo kwenye uchunguzi.
Uchunguzi wako hauna muda wala saa, yani bado tu unaendelea.
Uchunguzi wangu, kila kitu kinakuwa na wakati wake au kina mwisho wake. Kwa hiyo muda ukifika nitawajuza, lakini bado nipo kwenye uchunguzi.
Oh, kwa uchunguzi wako ukifikia utaambia jamii kwa
Nitatangaza, yani nitatangaza kwa sababu kutangaza haya ni mambo yangu. Kwa hiyo nitatangaza kwamba naoa, kwa sababu dunia itatikisika nikioa na mbingu itasema amen.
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 Ya, umetisha sana. So kwa hiyo wewe kwa upande wako wewe bado uko kwenye uchunguzi wa kufuatilia yupi mwanamke anafaa.
Ujumbe. Yeah.
Sasa tuzungumzie swala la bei, yani mali linazidi kupanda sana.
Yeah.
Wewe kama wewe kijana ambao uko kwenye uchunguzi wako, nalo vipi, unalichunguza au vipi na unaliongeleaje?
Unajua swala la kuoa ni swala la maamuzi na ni swala la maelewano. Kwa hiyo nafikiri muda sahihi wangu ukienea mimi, itakuwa kwamba mimi na mwanamke wangu tutaelewana. Kwa hiyo masuala eti wazazi wanapanga pesa taslimu nini, mimi sidhani kama mimi linaweza likanizuia, kwa sababu mimi ndo nitaamua, maana ndoa ni ya kati ya watu wawili ambao wanapendana. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mzazi anaweza akanizuia kwamba hautooa mtoto wangu kwa sababu ya pesa taslimu. No, itakuwa mtoto wa kike na mimi tuelewane, namchukua. Kwa hiyo hata niweke 2000 watapokea, kwa sababu nini? Mtoto wao ashamua kwamba BIC ROUGE natakiwa kufanya nini, unichukue. Kwa hiyo mimi sidhani kama mimi vya pesa vya nini vinaweza ikanizuia. Ina maana mimi sijaamua. Mimi nikiamua nitaoa tu, kwa sababu tutakuwa tushapendana na mtoto wa kike. Yeah.
Ya, nipe sifa za mwanamke ambao unamhitaji sana. Sifa kama tatu tu hivi zinatosha.
Swali nzuri sana, na ni kati ya vitu ambavyo bado vinaniweka kwenye giza sana. Kwa hiyo natafuta mwanga, na swali lako litaleta mwanga. Mimi kwanza napenda sana mwanamke mrefu. Mimi mrefu ya afu na uhalisia wa Kibantu, na wakati mimi ni Mbantu kabisa. Kwa hiyo mimi napenda mrefu. Ya, mimi napenda mrefu. Vya rangi vya nini? Vitu vya kawaida, lakini mrefu ana unajua kidogo, sio sana ambapo lakini lazima kwanza izingatiwe.
Na mzigo.
Msafi, afu mwanamke anayejistiri, ana hofu ya Mungu, japokuwa labda inaweza kuwa hofu ya Mungu ya kuigiza machoni, lakini ndani yake akawa anafanya vitu ambavyo vina tofauti, lakini hivyo ni vya kumwachia Mungu, maana Mungu anajua mtu kuanzia ndani na nje. Kwa hiyo mambo kama na hayo. Kwa hiyo mwanamke awe msafi, mrefu, kidogo zimekaa, Mwenye heshima, anaelewa kwamba huyu ni mwanaume, ina maana anajua kauli gani anaweza akaitumia akiwa anaongea na mwanaume. Heshima. Ya, mimi napenda sana heshima.
Sawa, umesema katika sifa ambazo umezitaja ni mojawapo ni ya kuwa unahitaji mwanamke mwenye mzigo. Sasa je, kuna wale wanawake ambao wana act, yani wanaweka shape ambao ni fake, na kuna wale wanaojidunga mashindano. Sasa je, ikija kutokea huo mzigo umeupata lakini ni fake kwako wewe itakuwaje yani?
Kilicho feki mbona akidumu? Kwani kama ni cha feki si nitakiona tu. Ya
Utakiona?
nitakiona.
Utakuja ukiona cha kuwa ndani umeshamchukua au
Mi sidhani kama naweza nikaoa mwanamke ambaye hatujawahi onana. Lazima nitaona na nitaelewa kwamba hii ipo hivi, ipo hivi. Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza nikaoa mwanamke tu kupitia mtandao hivyo wakati sijawahi enda kumuona kwao, hapana. Ina maana mpaka nije nioe mwanamke nitakuwa nishafika kama mara 6 kwao au 10, tushaonana.
wewe ukienda kwao utamjulisha kuwa na kuja nyumbani kwenu. Atajiandaa anajidunga, anajiweka yale mafeki, hutajua kwa sababu yeye ndo amevaa ndani. Hapo kwingine vipi hapo?
Kitu cha kwanza ambacho utaelewa ama kitu ambacho utaelewa, mimi ni mtoto wa kiume ambaye nishapitia mengi, kwa hiyo watoto wa kike nawaelewa sana. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mtoto wa kike anaweza akaniletea manjegeke. No, hapana. Mimi ni mtu ambaye naelewa sana watoto wa kike, na hao watoto wa kike ni mama zetu, wake zetu, walezi wa watoto wetu, kwa hiyo tunaishi nao.
Oh, kwa hiyo na wewe ni mmoja wapo ambao unaombaga, unamwambia Mungu ya kuwa nahitaji mwanamke anayefanana na mimi. Na wewe ni mmoja wapo ambao unaombaga hivyo?
Mwanamke hawezi nifanana, kwanza mimi ni mwanaume. Kwa hiyo au nasema ile ya kusema au tupata cha sijui ya kufanana na wewe, labda ya kuendana vitu.
Yeah, hivyo.
Hakuna mtu ambaye hata kama labda wewe ni muuni wa kiasi gani, hakuna mtu anaweza akapenda tena apate mwanamke muuni, no. Kila mwanaume huwaga anapenda utulivu, anapenda amani. Kwa hiyo mi napenda mwanamke ambaye anaweza kuja kuwa mfariji, ambaye atanipa amani. Kwa hiyo kifupi tu napenda mwanamke ambaye ni mtulivu, ana mambo mengi, mwongeaji sana, mkosefu wa adabu, hapana. Napenda mwanamke ambaye ni mtiifu. Ya, vitu kama na hivyo.
Hivi Mr. Ududu, ushaivuta bangi?
Hapana.
Unatumia kilevi chochote kile?
Hapana. Yaani ulevi wangu labda lakini ilikuwa kipindi cha zamani, wanawake sana, yani wanawake sana, ina maana nadanganya sana yani. Kutoka yani nikipigiwa simu inakata, naongea na mwingine nini, uongo sana. Huo ndio ulikuwa ulevi wangu, yani kudanganya sana watoto wa kike, yani kuwa na wanawake wengi. Lakini sasa hivi nimetulia sana. Sasa hivi natafuta mahusiano sasa, yani tafuta sasa niingie kwenye mfumo wa ndoto sasa, kupata mwanamke wa ndoto zangu sasa.
Ya, umechezea wanawake wengi sana, yaani ushavuka huko. Sasa hivi umetulia sasa kwenye uchunguzi wako ambao uliosema.
No, mimi ndo nimechezewa.
Wewe ndio umechezewa.
Yeah, mimi ndo nimechezewa sana watoto.
Kivipi?
Si leo unakuta una mtoto wa kike unampa mapenzi ya kweli, mtoto anashinda kuelewa eti kwamba wewe hujatulia, una wengi nini. Kumbe unajua sisi watu wa kutulia, yani watulivu watulivu, afu anaruka. Sasa unaenda kwa mwingine anafikiri kwamba ni kutokutulia. Ina maana hiyo nimesema nilikuwa na wanawake wengi ni kutokana na vile watoto walikuwa watulie, na mimi nakuwa ile, unajua ujana tena, na mimi naruka tena na mwingine. Lakini sisi ni vijana ambao tumetulia, tuna hofu ya Mungu, afu wanawake tuna huruma nao sana.
Umetisha sana.
Ya ududu sana yani.
Ya, hivi Mr. Ududu, wewe ni mcha Mungu?
Ya, mimi ni mcha Mungu kwanza. Kesho hapa tunaenda kanisani, alafu nimepewa cheo kanisani hapa siku hizi. Sema nini, nipo busy sana.
Upo busy na nini?
Ya, na shughuli tu za maisha tu zinanifanya nisiende kanisani, na ndio maana nimesitisha kwanza, lakini napangilia nianze shughuli za kanisa nini. Ya,
Cheo gani umepewa huko kanisani?
yani ushemashe.
Ule wa kusimama simama, unatuliza watoto, unalea watoto, ndio umepewa hicho ndio cheo.
Yeah. No, ushemashe ni ule yani ile unatuliza yani jazba mule nini.
Zile kelele kelele unazituliza.
Yeah.
Kwa hiyo Mr. Ududu wewe ni shemashi.
Yeah, mi ni shemashe wa kanisa fulani hapa inaitwa kama Yesu ni Jibu. Kanisa nyingi za hapa Kansas City zinanihitaji kwa sababu ya vitu kama na hivyo.
Tulivu, kijana mpole, asiyetumia kilevi chochote, asiyependa wanawake.
Ya mpole. Mtulivu. Wanawake wasikose kupenda wanawake kwa sababu ni mama zetu, tena ndo wake zetu, walezi wa watoto wetu. Kwa hiyo vitu kama na hivyo.
Kwa hiyo hapo tu ndo umeishia kusema kanisa lenu ni Yesu.
Sio kanisa langu mi, kanisa yoyote naingia, kimradi tu nawajibika tu nao wananiheshimu na waheshimu, vitu kama na hivyo. Kanisa yote mimi nawajibika tu. Si Mungu ni mmoja.
Ya, ni mmoja.
Ina maana tu nikipata muda kwa kanisa yoyote, hata msikiti, mimi nawajibika.
Hata msikiti unaenda.
Ya popote naingia mimi. Ya.
Sasa je, wachungaji wakiona kijana wao anaenda kusali kule msikitini?
Ya. Kwanza kitu kimoja ambacho watu wataelewa ni kwamba Mungu ni mmoja. Sema nini? Haya madini yamekuja kwa sababu ya watu kutupotosha wengine, lakini kuna wengine wapo kwenye nia nzuri. Kwa sababu hizi ni dini ambazo Ukristo uliletwa na wazungu, Waislamu ukaletwa na Waarabu. Kwa hiyo sidhani kama kwa kabila yetu sisi kama tunaijua dini yetu, lakini tupo huku tu kwa sababu ya, lakini kwa sababu tunaabudu Mungu, acha twende hivyo. Sio mbaya. Sio mbaya. Lakini tusiongelee sana dini, lakini sababu mimi naelewa mambo ya dini sana, na elimu sana ya dini. Nikisema nianze chambua mambo ya dini hapa, nitaanza watu wengine ama kabila langu, watu wengine wataanza ona nina kufuru, lakini twende tu kwenye Ukristo, Uislamu, kimradi tu tumwabudu Mungu mmoja aliyeumba mbingu na nchi. Yeah.
Mwanzoni hapo kipindi unajitambulisha ulisema wewe ni Mbantu.
Si Mbantu ni Mwafrika. Yeah.
Mbantu baba na mama
Mama yangu sio Mbembe.
ni Mbantu.
Si wote ni, hata baba yangu ni Mbantu, mama yangu ni Mbantu, lakini mama yangu sio Mbembe.
Ni nani?
Mama yangu ni Mzoba.
Alafu baba naye?
Baba yangu hivyo sura yangu inafanana aje?
Mimi nakusikiliza wewe. Mimi nadhani nikasema fanana na Msukuma yote hiyo vitu kama vitu kama na hiyo, so nitaka nikusikilize wewe. Yaani unajua tafsiri yangu mimi ya kukuona wewe sio kwako wewe. Kwa hiyo ndio maana nataka nikusikilize wewe yani. Yaani wewe nani yani?
Achana nayo.
Tuachane nayo.
Yeah, achana nayo, lakini achana nayo.
Okay, sio mbaya. Leo bado tuko live bila chenga na Mr. Ududu anazidi kutupatia ma application, ma information yote tu. Usitoke hapo, hakikisha umesubscribe na umelike na umecomment. Mr. Ududu, hivi wewe ni mfuatiliaji sana wa nyimbo gani za aina gani yani?
Mimi nafuatilia nyimbo zote eh? Ina maana nyimbo zote za kidunia. Ina maana wanaoimba sijui kwaya na hizi zingine ambazo sio kwaya, zote ni za kidunia, zote nazifuatilia kwa sababu wanasema kwamba sisi ndo tunaimba nyimbo ambazo ni za kidunia, wengine wanasema sisi ndo wa gospel ndo sio za kidunia. No, zote ni za kidunia, maana wote tupo duniani.
Kwa zote unasikiliza?
Zote nasikiliza, maana mimi ni shabiki sana wa mziki na napenda mziki wa aina zote.
Kwa hiyo wewe kiufupi tukitaka kumzungumzia msanii wetu wa music ambaye ni Gaspar Boy, unamjua?
Kuna tofauti wa kumjua mtu na kumfahamu. Ndo mimi namfahamu.
Ya, namfahamu Gaspar.
Lakini si mnaishi wote nani moja, state moja?
Ya, state moja na siri moja tena.
Mshawahi kutembeleana siku moja ukamfuatilia?
Kufika nyumbani kwao?
Yeye ukampa sifa zake au ukampa salamu, mambo kama nayo?
Ya, ni mdogo wangu, tunasalimiana ne.
Mnaongea sana?
Sio sana kivile, lakini tukikutana nini tunasalimiana, tunapana heshima.
Kwa mwezi huwa mnakutana mara ngapi?
Kwa mwezi, mwezi unaweza ukapita bila hata kuonana.
Lakini mnawasiliana?
Kuwasiliana, no, sina mazoea ya kuwasiliana sana na dogo. Yeah.
Wazee huwa wanamkubali katika kazi zake.
Yeah, dogo yupo vizuri, yeah. Dogo yupo vizuri. Lakini mimi sio shabiki wake. Lakini yupo vizuri. Mimi sio shabiki wa Gaspar.
Yeah.
Lakini dogo Yupo vizuri, anaimba vizuri.
Yuko vizuri. Mr. Ududu, umesema kuwa wewe ni mfuatiliaji sana wa nyimbo zote za kidunia, za gospel na za Bongo Flava, zote wewe unafuatilia. Nimekuulizia masuala ya Gaspar, umeniambia ni mdogo wako na unamkubali sana, lakini wewe sio shabiki. Na pia twende sasa kwenye upande wa gospel. By the way, sijui msanii gani au mwimbaji yupi wa gospel ambaye huwa unamkubali na huwa unamfuatilia sana?
Kwa waimbaji wa gospel simkubali hata mmoja, bali nawafuatilia wote.
Nakataa wote.
Sio kwamba nawakataa, lakini sio, ina maana mimi sipo kwenye ushabiki. Ina maana sina ushabiki kwa mwimbaji yoyote. Ila nawakubali kwa kazi zao. Lakini sio kila kazi ambayo wanaifanya ni nzuri, kwa sababu kila mwimbaji anaendaga studio anaikubali kazi ambayo anaenda kuitupia, lakini mapokezi ndio inakuja na utofauti.
Ya, nitazungumzia waimbaji tu wawili. Anza na mwimbaji wetu ambao ni Joshua Promise. Joshua Promise, wewe kama wewe huwa unamuonaje? Anafanana ile kazi au aache au aendelee tu, atatoboa, atatufikisha sehemu ambayo inahitajika kufikishiwa?
Aendelee, na sio kwamba atatufikisha sisi fasi fulani kutokana na mziki, bali yeye mwenyewe atafika pale anapolenga, kwa sababu alipoanza kuimba hakuna aliyemtuma uende uimbe, na hakuna aliyemshauri, na hakuna anayemlipia, ama hakuna anayegharamikia kwenye kazi zake. Kwa hiyo kikubwa kumwombea.
Tumwombee dua njema.
Ya, kumwombea kwa sababu kazi zake zinaokoa wengine, zinafariji wengine. Kwa hiyo haendelee.
Ulisema kuwa wewe ni mtu wa dini, unajua mambo mengi ya dini. Naenda hapo hapo kwenye mwimbaji wetu ambao ni Joshua Promise. Joshua Promise, tunajua mazingira yake anayoishi ni Marekani, lakini kuna wimbo ambao aliutoa na msanii wetu wa Kibembe ambao ni kambini kule, alipiga na Nyago Man, ambaye ni Nyago Man anaimba music hii ya kidogo ya nani ya Bongo Flava, lakini nani Joshua Promise anaimba gospel. Je, ile kisheria zenu nyinyi wa Kristo, je, inaeleweka ile au akosea sana?
Kwanza mimi nitengue kauli yako, mimi sio Mkristo.
Wewe sio Mkristo?
Yeah.
Wewe ni
Yani mimi ni mcha Mungu tu.
Wewe ni mcha Mungu.
Yeah.
Basi tuzungumzie mcha Mungu, ile inaruhusiwa?
Aliimba na nani?
Na Nyago Man.
Ina maana kuimba na mtu ambaye haimbi nyimbo za gospel.
Ndio.
Kwanza Nyago ndo nani?
Nyago si msanii wetu anayetuwakilisha vyema kule Tanzania.
Ni Mrundi, ni Mnyarwanda?
Nyago Man yani ni msanii wetu sisi, nikimaanisha wa Kibembe, Bembe to the world, yani yeye ndo mfalme wa Bembe to the world, anaifikisha mbali.
Nani anamuita mfalme?
Mashabiki zake.
Oh, kama mashabiki zake sawa. Mwimbaji wa gospel kuimba na ambaye haimbi nyimbo za gospel sio mbaya, kwa sababu the way vile anavyoimba naye anaweza akasababisha Haokoke, labda anaimba vile lakini hajaokoka, na kuna matendo ambayo anayatenda ambayo yana utofauti, ambayo hayapo sawa. Lakini unajua ukitaka kuishi na mtu ama kumjua, kumfahamu mtu zaidi au kumjua mtu, inatakiwa uishi naye kwanza. Kwa hiyo mtu kama yupo kwenye wewe unataka aokoke ama aje upande uliopo, unatakiwa kwanza ajenge urafiki naye, ishi naye ili upate kumfahamu zaidi, ili umsogeze karibu. Kwa hiyo kama aliimba na mtu ambaye sio mwimbaji wa gospel, mi sioni kosa ya Joshua Promise, kwa sababu anaweza akasababisha akatoka kule ambaye ule ambaye haimbi nyimbo za gospel ama ambaye anafanya matendo ambaye haifanani na Ukristo akaja kwenye Ukristo. Kwa hiyo mimi simlaumu Joshua Promise, yupo vizuri sana.
Ya wimbo wao kabla sijakosea au kama sijakosea ulikuwa unaitwa Bado Sana. Nilivyosikiza ule wimbo ni mzuri, lakini nilimsikia Joshua Promise akielezea akiwa anamshauria kaka yangu ambaye ni Nyago kuwa aokoke. Lakini Nyago alivyo ya ni big brother kwa sababu namkubali kwenye muziki wake.
Nyago ni kakako. Oh, yani unajipendekeza.
Sio kujipendekeza. Ni kaka yangu ule namkubali, unajua sisi nikamuita ni nani yangu, ni kaka kabisa.
Okay.
Japo sio ndugu kwa sababu yeye si Mbembe na mimi Mbembe pia.
Okay, tuendelee.
Ya Nyago alipoingia kuimba alikuwa kama vile anakataa, kama alivyoanza kuimba ya kuwa kalia kalia ulokole ya dunia mengi yatakupita usoni. Unaona? Sasa ile voko yake ikawa inamaanisha kuwa kama yani huko kwenye Joshua Promise huko kama anajidanganya. Unaona? Na pia akamwambia Yesu sio wa kwako wewe tu, yani Yesu ni wa kwetu sote. Unaona? Sasa na wewe umesema kuwa wimbo ule ni wa kumshauria Nyago aokoke. Kwa staili ile kabisa unaamini Nyago atamsikia, yani ataokoka kweli au atabaki kule kule tu?
Ndio kile nilichosema. Kwanza mimi simjui huyo Nyago, lakini umesema wewe ndio umesema kwamba yeye sio huyo Nyago eti kwamba yeye haimbi nyimbo za gospel. Kwa hiyo kama ameimba na Joshua Promise ambaye anaimba nyimbo za gospel, inaweza ikamtoa kwenye hali fulani ambayo alionayo isiyokuwa ya wokovu, ikampeleka kwenye wokovu. Na kuimba nyimbo ambazo sio za gospel sio kusema kwamba mtu hajaokoka au hajamkubali Mungu, no. Inawezekana ukawa unaimba nyimbo ambazo sio za gospel ukawa umeokoka zaidi ya yule ambaye anaimba nyimbo za gospel. Kwa hiyo ina maana tujue kutofautisha mambo na tujue kuchakachua mambo. Yeah.
Okay, tumzungumzie mwimbaji wetu wa pili wa gospel ambaye ni James ya Nguvu.
Na wa kike wote ni sawa.
Ya, tumzungumzie kwanza James ya Nguvu. James ya Nguvu kwako wewe katika ule uimbaji wake, wewe unamuonaje? Yuko vizuri na yeye pia?
Ya, yupo vizuri, yupo vizuri, maana kama aliamua aanze imba, ina maana alijiamini kwanza kabla hajaaminiwa na watu wengine. Yupo vizuri.
Siku hizi kuna ngoma yake ameitoa, inafanya vizuri huko mitandaoni. Ya, sijui kama kwako umeshaisikia.
Ya, ile nimeshaisikia na nimeshaiangalia zaidi hata mara 10.
Neno moja kwa hiyo ngoma.
Ile ngoma ni kali, kwanza ina lugha nzuri sana ya mbinguni. Lakini ile video ni nzuri. Unajua kitu kizuri lazima kiwe na ubovu wake. Lakini kwenye ile nyimbo ya Joshua Promise, kwanza ni mwimbaji mzuri sana. Kwanza kitu kimoja ambacho nitakisema ni kwamba wale wanadada au akina mama ambao walicheza mle, walicheza vizuri, alafu walijistiri vizuri, walivaa vizuri sana. Yeah, nilipenda sana, walipendeza. Lakini video sidhani kama ni makosa yake sana, ni maproducer. Yani ameweka watu kwa wanjano sana. Yani watu ni wanjano sana. Yani bana.
Haonekani vizuri.
Kama ni edit zile, yani zile zimeexagere sana.
Angekupa hata wewe basi uguse.
No, mi ya vitu ya vile Sio kwamba niko mtaalamu wa vile vitu sana, lakini naweza nikapima pima, lakini réellement mi sio mtaalamu wa vile vitu sana.
Oh. Ila unamkubali kaka yetu.
Ya, namkubali, yupo vizuri, alafu ameimba kwa lugha ya asili, yupo vizuri sana, yupo vizuri, alafu naongea lugha kwa undani zaidi, inanikosha sana ile.
Kifupi kaka ametisha sana.
Ametisha sana. Mungu azidi kumbariki na azidi kumpa maarifa ili azidi kutubariki zaidi.
Tegemee collab wewe na yeye.
Ya, ndio ukifikia nitawajulisha, lakini sio kila mwimbaji ambaye unatakiwa tu uimbe naye ghafla ghafla, no. Ya, ina maana kila kitu kinaenda na mipangilio na plani.
Kwa unatakiwa upange afu ndo unatujuza.
Ya, ndio maana nimesema sio kila mwimbaji naweza nikaimba naye.
Sio kila mwimbaji.
Ya, na naweza nikaimba naye, lakini muda sahihi, tunaangalia muda.
Ila huyu
Ya.
lakini mambo ya studio kwako sio shida.
Ya nini?
Mambo ya studio kwako, sauti vocal hivi kwako unapiga kabisa, unaua.
Ya, mimi naweza kidogo, sio sana, maana kipindi ambacho tulikuwa kempu waimba hiyo ya makundi, ina maana tunaimba nyimbo ambazo washaimba watu wengine, ina maana Fally Ipupa, Ferre Gola, Werrason, JB Mpiana, Madilu System, Franco, Luambo Makiadi, ina maana
Yaani hapo watoto 2000 hawaelewi kitu.
sasa tulikuwa zile nyimbo tunazirudilia, tunaenda yani kwenye sherehe za youth center, tunakesha kule, vitu kama na hivyo.
Ulikuwa unakesha yani.
Tunakesha au zikiwa za mchana inakuwa mchana.
Kumbe na wewe brother game kitambo sana.
Ya, sema nini? Mazingira, unaona ukibadilisha mazingira na usipojiweka kwa kile kitu, watu wengine hawezi wakakuelewa, watu ambao kutoka nao au kupambana nao ama kusota nao. Yeah.
Oh, sawa. Ya, nina swali lingine hapa linalohusu hivi brother, unategemea katika simu yako hii application gani huwa sana una spend muda wako unakaa kabisa kisha tulia mwenyewe?
Ya maana mtandao unaotumia sana
Ya, unaotumia sana kabisa masaa.
Instagram.
Instagram unakaa kule kabisa.
Sio sana, lakini kama unauliza sana, yani Instagram natumia sana.
Hivi kwenye Instagram yako umefollow page ya Nelly?
Ya Nelly, ya follow ile kabisa, naifollow.
Hivi anaitwa Nelly tu.
Nelly wangu ndo anajiita.
Na wewe kwa hiyo ni ya kwako? Ni wa kwako?
Nelly
Kwa sababu umeita wangu, umemuita wangu.
yeye anajiita. Yeah, si kila mtu ni wa kwako. Yeah. Kila mtu ni wa kwako. Yani binadamu yoyote ni wa kwako. Ina maana tunaishi kwa kutegemeana.
Kwa hiyo yeye anajiita Nelly, kwa hiyo mimi nimuite Nelly wako?
Muite Nelly wake.
Wewe ulisema anaitwa Nelly nani?
Nelly wangu. Ina maana wewe na wewe ukimuita, wewe unamuita nani?
Yaani wako. Mimi namuita tu Nelly. Ila wewe ndo ambao umemfollow na
Sasa mimi natakiwa nimuite vile anavyojiita.
yani vile ambavyo ameandika jina lake pale.
Sasa mimi hauwezi ukaniita Bic Noir wakati mimi nasema BIC Rouge, au niite tu Bike, no, mpaka umalize BIC Rouge. Ina maana nitamuita mtu vile anavyojiita yeye.
Unamuita
Wangu.
Nelly.
Wangu. Nini unashangaa?
Okay, sio mbaya kama ni
Ina maana hiyo wangu ndio inakusumbua.
sio wangu. Unajua mtu unaposema wangu.
Dogo, labda lugha Kiswahili sisi ambao tumeishi tizi sana, wangu ni ina maana ni mai wangu, ni mai nini, vitu kama hiyo.
Yeah.
Yeah,
Kwa hiyo
sio mbaya.
wangu yani ni wangu mimi.
Kwa dogo mimi nikukatae?
Mimi sijasema hivyo.
Wewe sio mdogo wangu.
Mimi ni mdogo wako.
Sasa hiyo wangu kwa nini?
Mimi ni mdogo wako.
Ama hiyo wangu ndio uelewe manake.
Sio kwamba sielewi, ila wewe umesema Nelly.
Si wangu.
Si ndogo? Anakuuliza sasa wewe.
Mdogo wangu.
Okay.
Ila si unajua hapo.
Kwa hiyo wangu tumemalizana nayo, twende na swali nyingine. Ina maana wangu ni ina maana wewe ni mtu wangu.
Oh,
Ina maana lazima hiyo wangu haina ubaya, ina maana lazima itumike.
kwa hiyo ni Nelly au tuseme Nelly wa,
Haina shida. Na wewe ni wako na ni wa yoyote yule, kwa sababu ni jina lake.
yaani tuseme Nelly ni wa kwetu wote.
Ya, na mimi BIC ROUGE ni wenu wote.
Unaandika popote pale.
Ya.
Sawa Nelly, kwa hiyo wewe katika hilo jina lako, jina la Nelly, hujaona matatizo abadilishe basi au wakati ile
Matatizo ya nini? Mimi sikumpanga lile jina. Ya, alijiita mwenyewe na sidhani kama inaomba sana tuongelee mtu mwingine hapa, tutafute mada zingine, kazi iende.
Oh, sawa. Umlisema Instagram una spend sana kuangalia account ya Nelly, wewe unaitembelea.
No. Si eti ndo naspendi kuangalia vitu vya maana, maana mimi nafuatilia vitu vingi ambavyo vitanifaidisha. Kwa hiyo mimi nipo kule kwa sababu ya vitu vingi ambavyo navifuatilia.
Nelly pia anapost vitu vya maana.
Naangalia kule
Na una like na una comment.
vile ambavyo natakiwa kulike na comment, nakuwa na comment na like, ambavyo havitakiwi napita.
Na leo ulipitia kwenye page yake
Kwa tuishakuwa siku nyingine, Leo bado, kwa sababu leo tushakuwa Jumapili saa 9 na 45. Na maana kuanzia leo na jana sijaingia kwenye page ya Nelly wangu, lakini sidhani kama naweza nikapita siku mbili.
bila kuangalia.
Yes, ni braza ule na atuwakilisha namkubali, mtu wa maana sana Nelly wangu.
Unamkubali kwa watu wote au kwako tu?
Mimi namkubali, mimi sitolazimisha mtu mwingine ampende Nelly wangu.
Na wewe ni shabiki yake.
Sio shabiki, yeye ni mwanamuziki, ni nani? Mimi ni braza yangu na napenda the way anavyo
Anavyofanya kwenye mitandao.
ya yupo vizuri, mimi namkubali. Mimi namkubali sana sana Nelly wangu, namkubali sana. Na kitu ambacho nitashauri watu wasio mkubali waache. Ya waache, kwa sababu kuna watu waga wanasema oh, simkubali Nelly wangu, afu mwisho wa siku yeye wa kwanza kwenda kulike, wa kwanza kucomment, kwanza kwenda kuchungulia nini, wa kwanza kumuongelea vibaya. Lakini huyo anayemsema Nelly wangu vibaya, ye amefollow vitu vya ajabu, na ndio vitu hawezi lala bila kwenda kuangalia. Ni yupo kwenye kundi za ajabu, hawezi lala bila kuingia kwenye hizo kundi. Sasa Nelly ana makosa gani?
Tuanzie hapo, vitu vya ajabu, vitu gani hivyo?
Vitu vya ajabu, kuna vitu vya ajabu dogo.
Yeah. Vitu gani hivyo sasa, vitu vya ajabu?
Tuko mbele ya kamera dogo, lakini vitu vya ajabu vipo dogo. Vitu vya ajabu vipo.
Wanani hawana vitu? Wanaume wanawake?
Wote, si wote binadamu na wote tuna mapungufu. Lakini mapungufu yenyewe sasa inatokana unayatumiaje sasa, kwa sababu wewe ndio unajua akili yako, kwa sababu mwanadamu anatumia intelligence, sawa? Mnyama anatumia instinct. Sasa intelligence yako inatakiwa iangalie kwamba hichi ninachokifanya kinanifaidisha nini na kinifaidishi nini. Ina maana angalia avantage na desavantage. Yeah.
Kwa hiyo Nelly unamkubali sana kwa sababu
Sio sana, lakini namkubali kwa sababu kuna vitu na faidi, kuna vitu vinasababisha nicheke kule. Kwa hiyo mimi napenda sana furaha yangu. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kinanipa furaha hakuna mtu anaweza kuja kuizuia. Mimi napenda sana furaha yangu. Yeah.
hivi Nelly ashawahi posti utupu wa mtu
Sidhani. Hapana.
na haitawahi kutokea.
Sidhani kwa sababu sijawahi mtuma Nelly aposti. Kwa hiyo mimi nipo pale kwa kuangalia tu.
Je, ukikutana na hiyo posti utajisikiaje? Utafurahi au utahuzunika?
Mimi sio kipofu, naangalia mimi.
Unaangalia nini?
Si kila alichoposti.
Nini sasa?
Si umeuliza nini?
Sawa, mimi nimesema kwa sio mbaya, nakubali ya kuwa utaangalia tu ambacho ameposti Nelly, but hutatoa shauri lolote kumshauri bwana vuta hii haiko sawa kwa jamii.
Ndo maana kuna nafasi ya kucomment. Naye ni binadamu, anajua nini anaposti, hajakamilika.
Haijakamilika.
Watu wengine wao wanaelewa kwamba chochote anachoposti Nelly sio kwamba ndo wewe uanze kumtukana nini. Unajua kuna lugha za kutumia ili kwamba imfikie mtu mwingine. Lakini unapoanza kumkashifu, kwani wewe ulimfungulia ile Instagram? Sina wewe una Instagram yako, kwa nini na wewe usiposti vya kwako wewe kujiheshimu? Kwa nini wewe usiposti vyako vya kujiheshimu?
Ile anajiheshimia.
Anajiheshimu, ashaitukana nani?
Oh, hujawahi postiwa kule kwenye page yake?
Kule nishapostiwa sana sana.
Yeah. Kwenye caption ilikuwa ni mbaya.
Vingi, sisi ni watu wa social media.
Oh, wewe ni mtu wa social media sana.
Yeah, nishapostiwa sana kule. Ni braza ule.
Kifupi wewe ni maarufu na.
Au maarufu. Nini maana umaarufu kwanza?
Sina kuuliza wewe mtu wa social media ndio unajua maana ya umaarufu. Mimi huwezi ukaniuliza hivyo.
Kwa sababu mtu, unajua mtu anapouliza mtu swali ina maana ana nusu ya majibu. Kwa hiyo unapouliza umaarufu, ya acha nikubali mimi ni maarufu. Tunafahamiana na wewe.
Kwa kufahamiana na mimi ndio nakuwa maarufu.
Sawa. Tunafahamiana na wewe Kaka Jambazi, Juma Kasanda, Le Philosophe, Nyata Supreme, Benjamin Abisimba,
Wote wanao. Benjamin
Mwamposa, Mr. Right, King Pexi, Raji, Mitachi ndo nani?
kijana. Kijana anayejitafuta.
Oh, Mitachi, simfahamu.
Umfahamu?
No, simfahamu.
Umfahamu Mitachi Boy?
Yeah.
Mbona anafahamika sana tu hapa Marekani? Kuna mtu kuna mtu
Unayemfahamu wewe, labda mimi simfahamu. Kwa hiyo mimi simfahamu Mitachi Boy.
ila Kaka Jambazi unamfahamu.
Ya, nafahamu si TV yake lakini
Yeah, TV yake ila ni yeye mtu sasa.
ya kwanza karibuni sana nyumbani. Si yupo nyumbani hapa, si yupo, si yule pale.
Yeah, yupo.
Yule pale amekaribia nyumbani Kansas City, mji mzuri.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.